Vipi dada? Mbona kama una hasira? Umepata Tausi?
Hivi wewe una kipi kwanza kinachokufanya ulale mchana? Kwa maisha gani ulionayo?
Dada, wewe umeniacha mwenyewe hapa. Niliona ninaboeka, nikaingia ndani kulala. Kwani kuna shida?
Eti wewe. Hivi wewe una faida gani na hapa sasa?
Unajua dada, muda mwingine sikuelewagi kabisa. Siku zingine unakuwa mpole, siku zingine unachachuka. Sasa hapa kosa langu ni nini? Kulala au?
Wewe. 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 Zako zinakuja. Si unasema mimi ni mchachu? Sasa basi, ngoja nije nikuchachukie sasa.
Yaani mtu badala afike aniambie amempata Tausi au hajampata ili tujue namna gani ya kufanya, anafika ananigombeza. Ah, atajua bwana.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima, wachawi walinicheka.
Vipi? Unaelekea wapi? Na mbona sio kawaida yako kuzurura zurura?
Niko tu matembezini. Alafu Mariamu, mimi kuna jambo nataka tuzungumze. Mariamu, kama tutaendelea kubishana, mipango yetu yote itaendelea kufeli. Maana sisi ndio tuliopewa dhamana na mabibi zetu pamoja na mababu zetu, na tukala kiapo kulinda na kutunza mila na katiba za uchawi. Kwani sisi tunafeli wapi?
Kwani huijui shida? Mimi na wewe pamoja na wachawi wengine tunakidhi vigezo. Nguvu nilionayo mimi na nguvu ulionayo wewe ni tofauti na nguvu ya Joyce. Ndiyo maana kila mipango imekuwa ikishindikana. Ni kama tu misemo ya wahenga, samaki mmoja akioza wote tunakuwa tumeoza.
Mimi nina wazo. Kwa nini tusimsaidie Joyce kukamilisha kafara yake?
Wewe ishia hapo hapo. Kila mtu atabeba misalaba yake. Mimi nilisaidiwa na nani?
Wewe kama umekataa, mimi nitamsaidia.
Sawa mama Huruma, wewe nenda kamsaidie. Na mimi nina njia zangu kuhakikisha mipango yenu inashindikana. Joyce uko wapi?
Aha, uko hapa? Nakuja. Ili kukamilisha lengo langu, inabidi nimdhoofishe kwanza. Sasa hapa nitumie njia gani? Sawa. Inabidi niushinde moyo wake kwanza. Sawa. Acha nianze na moyo wake. Jose.
Oh, Mariamu. Mbona sijakuona ukipita?
Inaonekana una mawazo. Nimepita hapo hujaniona. Inaonekana una mawazo. Nilitaka nikushtue, ila nikaona nitaharibu mudi yako.
Ni kweli kabisa Mariamu. Siko sawa. Kuna vitu vinanisumbua sana akilini mwangu.
Jose, ni yapi hayo tena?
Tuviache tu Mariamu. Maana kila punda atabeba mzigo wake. Kwa hiyo huu mzigo ni wa kwangu. Acha niendelee kuteseka nao. Vipi lakini? Bado huwa unaenda kanisani?
Ndiyo, huwa naenda mara moja moja lakini.
Tafadhali wewe. Maana mimi nishausahau kabisa hata mlango wa kanisani.
Ni kawaida tu Jose. Lakini Jose, nina jambo nataka nikwambie. Jose, mimi nimetafakari kitu.
Joyce, mimi nimekuja hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Eti Joyce, kwa nini hutoi kafara kwa wakati?
Hapana, mimi sio mzembe, ila inaniwia ugumu sana mimi kutoa kafara.
Wewe umekuwa na mimi nimekuwa. Unaonaje tukiwa wapenzi? Wala usilitafakari sana. Niamini mimi, hakuna mwanaume anayekuzidi sifa.
Mariamu, mbona unanishangaza? Halafu haya maneno kwako yamekuja ghafla. Kingine, wewe ni mtoto wa kike, unapateje ujasiri wa kumfata mwanaume na kumwambia maneno kama haya?
Josi, masuala ya kuogopa zilikuwa ni enzi za zamani, lakini sisi watoto wa 2000 yeyote tu anaweza kumtongoza mwenzie, awe wa kike awe wa kiume. Yatafakari haya. Maandiko husema mwanamke atawaacha wazazi wake na kwenda kwa mumewe, na mwanaume atawaacha wazazi wake na kwenda kwa mkewe. Mimi nipo tayari kuwaacha wazazi wangu na kuja kwako. Lifikirie hili, siku nikirudi unipe jibu lililo sahihi.
Ni kweli ni kabinti karembo, lakini sijui kusudi lake. Ama ndio zawadi niliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sina mpenzi. Acha nimsikilizie, akijaa kwenye mfumo lolote litakuwa.
Inaniwia ugumu sana mimi kutoa kafara.
Huyo ndiyo Josi?
Ndio yeye, na ndio target yetu.
Mimi nataka nikusaidie ili ufanikishe jambo lako la kutoa kafara.
Sawa, nitashukuru sana, maana mimi ananishinda, ni mjanja mjanja sana.
Sawa, nipe siku 3, kila kitu kitakuwa sawa. Acha mimi niondoke sasa.
Hapa sasa upele umepata mkunaji. Hatimaye nakwenda kukamilisha kafara yangu. Nitakuwa mtu mwenye power.
Nitavuka mipaka, hakuna wa kunizuia.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Ngoja nipumzike hapa, maana safari imekuwa ni ndefu sana. Lakini mbona sifiki? Mkono wangu unawasha. Inaonekana kuna taarifa nataka kupewa. Ngoja nione.
Itumalikasha. Kuna mtu anakuja kwenye kijiji chetu na inavyoonekana na nguvu sana. Na akifanikiwa kuingia kwenye kijiji chetu tutapoteza kila kitu. Sasa ninakuagiza uende ukamzuie, katumie njia yoyote uhakikishe havuki hii mipaka na kuingia kwenye kijiji chetu. Katumie nguvu zako nilizokupa kuhakikisha unamzuia arudi alikotoka. Umenielewa?
Sawa. Nitatekeleza mkuu.
Itumalikasha.
Nimesimama kijiji, Kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu linavunja kila pingu. Jina lako Yesu linang'aa gizani. Tukiita jina hilo, milango inafunguka. Yesu umetukuka, kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto.